Shahidi wa tisa wa upande wa Jamhuri katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, ambaye anafahamika kwa jina la Francis Mroso ambaye ni fundi magari, ametoa ushahidi wake mahakamani hii leo, ambapo amesema Januari 22, 2021 majira ya mchana, baada ya kutoka kula, aliporudi ofisini kwake alikuta watu wengi wakiwa ofisini kwake ikiwemo gari ya serikali, na alipoingia ofisini kwake alimkuta aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya akiwa ndani ya ofisi yake. Mroso ametoa ushahidi wake mahakamani hii leo mbele ya hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda, ambapo akiongozwa na uwakili wa upande wa jamhuri Tarsila Gervas, Mroso amesema anamfahamu Sabaya kwa kuwa alishawahi kukutana naye kwenye msiba, lakini pia amewahi kumuona kwenye mitandao ya kijamii. Mroso anasema Sabaya alimwambia kwamba nyie ndo mnafanya kazi bila kutoa risiti na kuhujumu uchumi, ambapo alimjibu na kumuuliza ni kazi gani ambayo hatujatoa risiti, ambapo Sabaya aliagiza miongoni mwa vijana aliokuwa nao wakalete boksi lililokuwa na pampu ambayo walishawahi kuitengeneza. Baada ya hapo, Mroso aliambiwa na Sabaya kwamba wana taarifa zake zote, ambapo Sabaya alimwambia kijana mmoja aeleze anachokifanya Mroso, ambapo alimwambia anaagiza vifaa vya magari na kuvipitisha Zanzibar kwa njia ya panya, ambapo Sabaya alimwambia wana taarifa zake kutoka juu na asipompa ushirikiano atafunguliwa kesi ya uhujumu uchumi. Baada ya malumbano ya muda mrefu, Sabaya aliamuru waelekee nyumbani kwa Mroso, ambapo wakati wakiwa njiani, kijana wa Sabaya aliyekuwa naye kwenye gari yake alimwambia Sabaya amechaguliwa kukamata watu wanaohusika na kesi za uhujumu uchumi kanda ya kaskazini na kumwomba wazungumze ili waweze kumsaidia. Baada ya kufika nyumbani kwa Mroso, wakiwa nje ya geti, aliomba kuongea naye, ambapo Sabaya alikataa na kumpa vijana wawili aongee nao, ambapo wakati wanazungumza kijana mmoja aliyekuwa naye alimwambia afanye mpango wampatie milioni 100, ambapo Mroso alijibu hana kiasi hicho cha fedha, ambapo kijana huyo alishuka kwenye gari na baadaye alirudi na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na kusema kama anakuwa mbishi waondoke naye, lakini kijana aliyekuwa amebaki kwenye gari ya Mroso akasema Mroso atatoa milioni 90. Sabaya aliendelea kusisitiza Mroso atoe fedha hizo, la sivyo wataondoka naye, ambapo Mroso anadai aliingiwa na woga, na wakati wakiwa nje ya nyumba yake alimpigia kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Juma na kuelekea kwenye benki iliyopo kwa Morombo jijini Arusha, na alipofika kijana huyo anayefahamika kwa jina la Juma alileta kadi ya benki, ambapo vijana waliokuwa nao kwenye gari waliongozana naye hadi ndani ya benki. Amesema baada ya kuchukua fedha hizo ndani ya benki waliondoka kwa pamoja, ambapo walipofika katika maeneo ya Unga Limited, kijana aliyekuwa kwenye gari ya Mroso aliweza kufungua mlango na kushuka na kuingia kwenye gari nyingine, ambapo baada ya hapo bila kumsemesha chochote walichukua boksi la fedha na kuondoka nazo, ambapo waliingia kwenye gari yao bila kuzungumza chochote na kuondoka na fedha hizo. Hakimu alikuwa akisikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 23, 2021, ambapo shahidi huyo wa tisa upande wa jamhuri ataendelea kutoa ushahidi wake mahakamani. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.